Kuna tunda moja ambalo limebeba matunda mengine. Tunda la kwanza, upendo. So tukitaka kujua kwamba wewe umeokoka, lazima tuone uko na upendo. Sema amen. Amen. Kama unakuja kanisani ile siku unapenda, upendo kwa Mungu ni kidogo. Na ndio sababu tumefundishwa asubuhi ya kwamba kwa wale wanaompenda Mungu kuna yale mambo jicho halijaiona, sikio halijawahi sikia, mdomo haujaiongea, Mungu amepangia wale wanaompenda. Swali langu ni kwamba, je, wewe umeokoka? Tutakujua kwa matunda, fruits. Sema fruits. Fruits. Efiamo. Unatoa matunda yapi? Kwa ushirika unatoa matunda yapi? Ukikosa kuja kwa ushirika, wewe haumpendi Mungu. Ukikosa kusapoti kazi ya Mungu, wewe haumpendi Mungu. Na usipompenda Mungu, tumeambiwa kwamba tutakatwa. Tunaomba kwa jina la Yesu. Kama tumekatwa, unajua kuna vitu vingine tu tunajisukuma tu kwa Mungu, lakini sisi wenyewe tumekauka. Tumekauka, tumekatwa. Tunang'ang'ania huko. Tunaelekea huko kwa moto, kwa kuni. Tunaomba Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu. Tunaona makanisa mengine yanaendelea. Tunaona na maboma mengine watoto wanabarikiwa. Milango yao inafunguka. Sisi hatuko na kitu. Tuangalie matunda yetu. Tunazalisha matunda gani? Biblia inasema kwamba zalisheni matunda inayofaa toba. Zalisheni matunda yanayofaa nini? Toba. So kama umetubu, ni lazima tuone matunda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaanza kukosea na unarekebishwa, onyesha kwa matunda. Kama wewe ni mzazi, unaambia mtoto wako usiwe unaongea hivi, tena kesho anaongea hivi, tena kesho kutwa usiwe unafanya hivi, baada anafanya hivi, inamaanisha kwamba sikii. Kila wakati sisi kama wahubiri tunakuhubiria, tunakutia moyo, lakini je, unahimizika? Tunakutabiria kwamba utaokolewa, umefunguliwa, uko salama, wewe uko juu ya uchawi, lakini je, swali ni kwamba unasikia? Kusikia kwako ni matunda. Matunda yanaonyesha wewe umetubu. Wewe umetubu. Sema amen. Amen. Tunakuhubiria kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kujua siku ya Bwana ni siku ambayo aliitakasa, aliibariki. Siku ya saba, siku ya kupumzika, siku ambayo kila mtu anakuja mbele za Bwana. Tunakuja katika uwepo wa Mungu, tunakuja kukutana na Mungu, tunakuja kumuomba Mungu, tunakuja kumrudishia utukufu, tunakuja kutengeneza nyumba ya Mungu, tunakuja kukutana na Mungu. Je, wewe unapokuja mbele za Mungu, uko tayari Mungu kukurekebisha? Uko tayari Mungu kukubariki? Uko tayari Mungu kukuponya? Kuna mtu ni mgonjwa lakini hata hana shida. Balwala betse mberi basaibu. Balwala. Nano ola bandu bakhulinga sana, khatano wikhwesa pole pole khola shina. Manye kuno nobwanje, kuno bwanyanza khale, kuno. Biblia inasema Yesu alipoona imani yao kidogo, aliweza kuugua na akalia. Akasema, "Ole wenu, hamkujua wakati wa kutembelewa." Siku ya leo Mungu yuko mahali hapa, anataka kutuponya. Sema amen. Amen. Siku ya leo Mungu yuko mahali hapa, anataka kutufungua. Mungu hatatulilia vile alivyolilia Korazini, hatawalilia wale tena, hatatulilia sisi vile alivyolilia wale, kwa sababu wao wanataka kholakho miujiza. Oh, kholakho miujiza. Bwana khano. Ani sana bali, boom, bu Pastor shina, khurula Nairobi. Pastor etsire khurula Nairobi, Bishop amure, nomwene aliene, seibulela, oh, omwana uyu. Oh, ni khabwana khano. Hatumuoni kama mtumishi wa Mungu. Mungu hatembei na mtu kwa ukuu wa mwili wake. Mungu hatembei na mtu kwa miaka yake. Mungu anatembea na mtu kulingana na vile mtu amejipeana kwa Mungu. Amen. Sema amen. Amen. So leo Mungu yuko mahali hapa. Anasema kwamba, je, unaamini? Kama kuna yote ambao kuna shida yote inakutatiza, nataka usonge mbele. Kama una jambo lolote linakutatiza, songa mbele.
Amka tu kwa miguu yako na ukuja hapa mbele. Hatutaimba. Kama una neno lolote linakusumbua, songa mbele. Wewe ni mgonjwa, songa mbele. Uko na roho ya madeni, songa mbele. Tunataka kuanza kuzalisha matunda. Matunda ya kuonyesha kwamba tumetubu. Matunda ya kuonyesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Matunda ya kuonyesha kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya chochote kile. Una jambo lolote, songa mbele. Mama Grace Ndengile ijotoa kwanza. Shilengesho kwa nyanya saa shionye mlila la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema amen. Nilisikia ushuhuda mama mmoja ambaye alipata ajali na mguu wake ukawa mifupa imevunjika vunjika na akaishi sana akiwa na jeraha. Siku moja alienda kwa ibada kwa sababu alikuwa amempenda Mungu. Alipoenda kwa ibada akajipeana kwa Mungu, akajisahau. Na alipokuwa kwa ibada, Mungu akashuka chini akaponya ule mfupa. Mungu bado angali anafanya miujiza. Mungu angali anafanya miujiza. Mungu angali anafanya miujiza. Mungu ni jana, leo na hata milele. Mungu angali anaponya watu. Mungu angali anafungua waliofungwa. Mungu angali anaponya waliolewa na ibilisi. Mungu angali anaondoa magonjwa. Mungu angali anaondoa laana. Biblia inasema kwa mapigo ya Yesu sisi tumepona. Sisi si wagonjwa tena. Sisi si wagonjwa tena. Biblia inasema tukiamini yote yanawezekana, hata ikiwemo yako, yote yanawezekana. Mungu anaangalia mtu ambaye ana imani leo, kwa sababu ametuma neno lake, ametuma nabii wake. Kwa nabii Mungu aliweza kuokoa Israeli. Kwa nabii Israeli ikafunguliwa. Leo hii unafunguliwa. Leo hii unahifadhiwa. Leo hii unafunguliwa. Misri inakuachilia. Misri inakuachilia. Misri inakuachilia. Kwa jina la Yesu Kristo, kuwa na imani. Kuwa na imani uko mbele za Bwana. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tusiwe kama Yakobo. Yakobo alikuwa kwa kisima cha miujiza, lakini hakujua. Oh, akawa analala. Mungu alikuwa anatembea naye, Yakobo analala. Amen. Tutulie. Tutulie kidogo. Haleluya.